Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Fas'alullaha bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula wa bimannihi wa karamihi an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa yaj'al 'amalana khalisan liwajhihi muwafiqan limaradatihi nafi'an li'ibadihi innahu sami'un mujib. Tunaendelea na kitabu chetu Kitabu al-Ilm cha Al-Hafidh Abi Khaythama Zuhair ibn Harb an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na insha Allah ta'ala tunamwomba Allah atupe taufiki. Tunatarajia leo na kesho iwe ndiyo majlisi ya mwisho katika kitabu hichi Kitabu al-Ilm. Na leo tunaondokea katika athar nambari 95. Qala rahimahullah hadathana Abu Khaythama qala hadathana Ismail ibn Ibrahim عن الجريري عن أبي نضرة أنه قال، أسمى أبو النضرة قلت لأبي سعيد، nilisema kumwambia Abu Sa'id, innaka tuhaddithuna ahaditha mu'jiba, hakika yako wewe tuhaddithuna ahaditha mu'jiba, unatuhadithia hadithi ambazo zastaajabisha. Wa inna nakhafu an nazida au tanqusa, na sisi tunahofia an nazida, kuja kuongezea yale ambayo hayamo, au tanqusa, au kuja kupungua. Falau aktabtanahu, unaonaje ukatuandikia ili sisi tukija tukisimulia tuwasimulie watu kwa kuzingatia maandishi. Abu Nadhara asema alimwambia Abu Sa'id, innaka, hakika yako wewe, tuhadithuna ahaditha mu'jiba, unatuhadithia hadithi ambazo za ajabu. Wa inna nakhafu an nazida au tankusa, na sisi tunahofia kuongeza au kupunguza. Maana yake ni nini? Unatuhadithia hadithi nyingi nyingine za ajabu, habari zake ni nzito. Sisi tutakapokuja kuwasimulia watu wengine huenda tukapunguza au tukazidisha. Falaula aktabtanahu, kwa nini usingalituandikia sisi? Yani anaomba yale masimulizi anayohadithiwa aandikiwe. Qala, akasema Abu Sa'id kumwambia Abu Nadhara ambaye amelileta hilo ombi, lan naktubakum, kamwe hatutakuandikieni haya mapokezi. Walan naj'alahu Qur'ana, wala katu hatutaifanya hii hadithi kuwa ni Qur'an, ikawa tunaiandika kama Qur'an, hili hatutalifanya. Walakin ihfadhu, lakini nyinyi hifadhini, anna, kutoka kwetu sisi, kama hafidhna, kama vile ambavyo sisi tumehifadhi. Walakin ihfadhu, lakini nyinyi hifadhini, anna, kutoka kwetu, kama hafidhna, kama vile ambavyo sisi tumehifadhi, na nyinyi hifadhini hivyo hivyo. Hamna jambo la kuandika hapa. Tumesoma huko nyuma kwamba tuliona kwamba kuna khilafu iliyokuwepo kwa as-salafu salih wakikhtalifiana juu ya jambo la kuandikwa hadithi, kwamba wapo baadhi ya wanawachuoni katika as-salaf wakichukia jambo la kuandika hadithi, na hii athar ni miongoni mwa hizo ambazo zinaonyesha juu ya uchukivu wao katika kuandika athar. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Sufyan ibn Uyayna عن الزهري عن الأعرج أنه قال سمعت أبا هريرة يقول. Al-A'raj asema kwamba nimemsikia Abu Huraira hali ya kuwa ni mwenye kusema, innakum, hakika yenu nyinyi, tazumuna anna Aba Hurairata yukthiru alhadith, mnadai kwamba Abu Huraira amekithirisha kusimulia sana hadithi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si nyinyi mnasema yani hakuna maudhui, hakuna masaili yanayofungamana na dini isipokuwa ndani yake utakuta mapokezi ya Abu Huraira. Mnasema maneno hayo. Wallahu almaw'id, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sehemu ya kukutana.
Nyie mnasema maneno hayo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuonana. Kuntu rajulan miskina, mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni maskini mno. Akhdumu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ala mil'i batni, nilikuwa katika utaratibu wangu na mwenendo wangu nikimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ala mil'i batni, kwa lengo la kulijaza tumbo langu. Yani nilikuwa namhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ili nipate chochote, niende nikajaze tumbo langu, nipate chumo langu la mchana na usiku wake. Wakana almuhajirun, na kwa hakika walikuwa muhajirun, yashghaluhum as-safhu bil aswaq, ikiwashughulisha wao biashara katika masoko. Wakanat al-ansar, na walikuwa al-ansar, yashghaluhum al-qiyamu ala amwalihim, kulikuwa kuna washughulisha wao kusimamia sana mali zao. Asema Abu Huraira, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yabsutu thawbahu, ni nani atakunjua nguo yake? Man yabsutu thawbahu, ni nani ataikunjua nguo yake? Falan yansa shay'an sami'ahu minni, ili asije akasahau chochote ambacho amekisikia kutoka kwangu mimi. Yani ni nani atakunjua nguo yake ayahifadhi maneno yangu, asije akasahau chochote kutoka kwangu mimi? Asema Abu Huraira, fabasattu thawbi, nikaikunjua na kuitandaza nguo yangu, hatta qadha hadithahu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza masimulizi yake. Thumma dhamamtuha ilayya, kisha hiyo nguo nikaikusanya kwangu mimi. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenitaka nikunjue, akasimulia masimulizi yake, kwa kuwa tayari nguo imejaa, mimi nikakusanya ile nguo yangu kwangu mimi. Fama nasitu shay'an sami'tuhu ba'du, na ndiyo maana mkaniona kwamba sijasahau chochote ambacho nimekisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa athari hii tunaona kwamba kwa nini mapokezi ya Abu Huraira yamekithirika kupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ni hii. Na ukitazama hii athar utaona kana kwamba anawafanya wale muhajirun wao hawakuwa ni wenye kushughulika na masala ya ibada au masala ya kujifunza. Hasa Sheikh Al-Albani rahimahullah ameweka maelezo marefu sana, lakini tutayasoma japo kwa ufupi. Asema wa'lam, nafahamu, chini hapo nambari 45 asema rahimahullah, wa'lam, nafahamu, annahu laysa fi hadha alwasf lilmuhajirin wa kadha wasfihi lilansar bima ya'ti shay'un min alizra' alayhim walizdirai bihim. Fahamu na ujue, annahu, kwamba mambo yalivyo, laisa fi hadha alwasf, hakuna katika wasifu huu, lilmuhajirin, wasifu ambao wamesifiwa hawa muhajirun, wakadha wasfihi lilansar, na hivyo hivyo ule wasifu wake Abu Huraira aliyowasifu al-ansar, bima yati shay'un min al-izra'i alayhim, hakuna chochote kile ambacho kitakachokuja ndani yake katika kuwadogesha na kuwadharau hao masahaba, walizdirai bihim, na kuwapunguzia haki zao. Sio hivyo, Abu Huraira hakukusudia hivyo, kama zaama dhalika ba'dhu al-kuttabi al-mu'asirin at-ta'inina fi Abi Huraira, kama vile ambavyo wamedai tena kwa madai ya uongo kulidai hilo baadhi ya waandishi waliokuwepo katika zama za leo, at-ta'inina fi Abi Huraira, ambao ni wenye kumsimanga na kumtia dosari na kumtusi Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu bighairi haqqin, pasi na haki. Walmutaawilina likalamihi, na wale ambao wanayafasiri hayo maneno ya Abu Huraira ala ghairi wajhihi, pasi na ule wajhi wake uliokusudiwa. Ila akhiri kalamihi rahimahullah. Ina maana hapa tunapata ishara kwamba maneno aliyosema Abu Huraira hayakuwa katika kuwapunguzia haki yao hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi an Hammad ibn Zaid an Ayyub. Ayyub hapa anakusudiwa As-Sakhtiyani, annahu qala, Ayyub As-Sakhtiyani asema rahmatullahi ta'ala alayhi, qala rajulun limutarrifin, amesema mtu mmoja kumwambia Mutarrif, afdala min alqur'ani turidun, hivi nyinyi mwatafuta kitu kilichokuwa bora kuliko Qur'ani? Mbona takuoneni mwahangaika sana? Qal, akasema Mutarrif, la, hapana, Sisi huku tunapohangaika katika kusoma elimu haina maana tunatafuta kilichokuwa bora zaidi ya Qur'an, walakin nuridu man huwa a'lamu bilqur'ani minna, lakini sisi tunataka yule ambaye aliyekuwa mjuzi zaidi kwa Qur'ani kuliko sisi. Walakin nuridu man, sisi tunamkusudia yule ambaye na tunamtaka yule ambaye huwa a'lamu bilqur'an, huyo yeye ni mjuzi zaidi katika kuifahamu Qur'an, minna, kuliko sisi. Na hii ndiyo hirs ya salafu salih katika jambo la kupupia kusoma, katika jambo la kupupia kusoma. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman qala hadathana Abu Khalda qala sami'tu Aba Aliyata yaqul, asema Abu Khalda kwamba nimemsikia Abu Aliya akisema. Anasemaje? Hadithil qauma ma hamalu, wazungumzishe watu, wahadithie watu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana pia wasomeshe watu ma hamalu, muda wa kuwa wako na uchangamfu. Ma hamalu, ma hapo ni almasdaria aldharfia, muda wa kuwa wao wana uwezo wa kupokea hiyo elimu. Muda wa kuwa wao wapo katika kipindi ambacho wanaweza kuipokea hiyo elimu. Qal, asema rawi wa hadithi, kultu, mimi nikasema, ma hamalu, na ni muda upi ambao wao watakuwa ni wenye kuweza kupokea hiyo elimu? Qala ma nashatu, maana yake wazungumzishe watu muda wa kuwa wako na uchangamfu. Ma nashatu ai muda wa kuwa wao wako katika uchangamfu. Kwa hiyo wewe takikana usome hali za watu. Inawezekana unawasemeza watu, unaona baadhi ya wakati watu wanakuashiria kwamba washachoka. Kwa hiyo hapo takikana ufunge darasa kadhalika na usimamishe, inawezekana pengine muda usharefuka au pengine watu wameshachoka na mfano wa hayo. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman an Shu'bah an Abi Ishaq qala, kutoka kwa Abu Ishaq hakika yake amesema, sami'tu Abul Ahwas yaqul, asema Abu Ishaq kwamba nimemsikia Abu al-Ahwas akisema. Na huyu Abu Ishaq ni mudallis, lakin huna sarraha bisama, hapa ameweka wazi juu ya kwamba amesikia. Sema kwamba an Abi Ishaq qal sami'tu Abul Ahwas yaqul, naye akisema kana Abdullah yaqul. Abu al-Ahwas asema kwamba alikuwa Abdullah akisema, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tumillu nnasa, msiwachoshe watu. La tumillu nnasa, msiwachoshe watu. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman qala hadathana Sharik an Simak an Jabir ibn Samura annahu qala, kutoka kwa Jabir ibn Samura hakika yake amesema, kunna idha intahaina ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa sisi tunapomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalasa ahaduna haythu yantahi, ay haythu yantahi almajlis, ilikuwa sisi tunapomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalasa ahaduna, anakaa mmoja wetu, haithu yantahi, pale anapokomea, imma pale alipokomea yeye, au haithu yantahi, kwa maana haithu yantahi almajlis, pale ambapo majlis ilipoishilia. Sio unakuja watu huku swafu za mbele zote zishajaa, watu wanasomeshwa, wewe waanza kuwachupa watu mabega mathalan katika khutba ya Ijumaa. Hili haitafaa katika adabu za almajlis. Umekuja sehemu za mbele zimejaa, watakikana ukae pale ambapo majlis imekomea. Na hii ni katika adabu katika vikao vya elimu. Asema kunna idha intahaina ila nabii sallam, sisi ilikuwa tunapomwendea Mtume sallam, jalasa ahaduna, anakaa mmoja wetu, haithu yantahi ay almajlis, pale ambapo ile majlis inapokomea. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman an Sulaiman ibn al-Mughira an Thabit an Amr ibn Shu'aib annahu qala, Amr ibn Shu'aib hakika yake amesema, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa Mtume sallam katika mwenendo wake, yakrahu an yuta aqibahu, Mtume sallam alikuwa anachukia kufuatwa nyuma yake, an yuta aqibahu, kwa maana kukanyagwa miguu yake na visigino vyake, kwa maana kuzongwa katika miguu yake, maana yake watu kumfuata nyuma yake. Jambo hili Mtume sallam alikuwa akilichukia. Walakin an yaminin wa shimalin, lakini Mtume sallam alikuwa anapenda kufuatwa kuliani kwake na kushotoni kwake. Kadhalika hapa tunaona adabu za kufungamana na mwanawachuoni. Usikae Nyuma yake, bali kaa kuliani kwake au kushotoni kwake. Hii ni katika adabu. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi an Zaida an Ata ibn Sa'ib annahu qala, hakika yake amesema Ata ibn Sa'ib, kana Abu Abdurrahman, kwamba alikuwa Abu Abdurrahman yakrahu, akichukia, hapendi, an yusala wa huwa yamshi, kuulizwa maswali na hali ya kuwa anatembea. Kwa hiyo hii kadhalika tunaona kwamba si adabu kuuliza maswali hali ya kuwa mwanachuoni anatembea, isipokuwa pale ambapo haja imekupelekea kufanya hilo. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman an Abdullah ibn al-Mubarak an Riyah ibn Zaid an rajulin, kutoka kwa mtu mmoja, sijui mtu gani, lakini hapa tunaona kwamba kuna aljahala, jahala. An rajulin, kutoka kwa mtu mmoja ni nani? An ibn Munabbih, huyo mtu anapokea kutoka kwa Ibn Munabbih, annahu qala, hakika yake amesema Ibn Munabbih, inna lililmi tughyana katughyani almal, hakika inayo elimu uchupaji wa mipaka, katughyani almal, kama vile kuchupa mipaka kwa mali. Yani elimu inayo kuchupa mipaka kama vile kuchupa mipaka kwa mali. Maana yake ni nini? Kwa sababu mtu ambaye anamiliki mali nyingi unakuta mara nyingi anajikweza na kujipaisha hakadha. Hivyo hivyo jambo hili anawezekana akalipata yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa sehemu katika elimu, akajiona kwamba hakuna kama yeye, yeye kwamba ndo watu wanamsikiliza, watu wanapokea kutoka kwake yeye, akawa hasikilizi jambo lolote kutoka kwa ndugu zake. Kwa jambo hili maana yake linakuwa linatokamana na nini? Ni kwa sababu katika ilmu ndani yake kuna kuchupa mipaka. Kwa takikana we uwe makini, elimu yako isije ikakupelekea wewe kuchupa mipaka, kama vile ambavyo mali zimewapelekea kuchupa mipaka wale ambao wana mali. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Ma'n ibn Isa qala hadathana Muawiya ibn Salih an al-Ala ibn al-Harith an Makhul an Wathila, kutoka kwa Wathila annahu qala, Wathila asema hakika yake asema Wathila, idha haddathnakum bilhadithi ala ma'nahu, pale tutakapokusimulieni hadithi kwa kuzingatia maana yake. Pengine hatukutaja zile alfadhi ambazo aslan zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukaja na ile maana ambayo kama ile ambayo aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia alfadhi nyingine. Kwa tutakapokusimulieni hadithi kwa kuzingatia maana yake ya ujumla, fahasbukum, hilo likutosheni. Fahasbukum, basi hilo likutosheni. Kwa maana hapa tunaona kwamba yajuzu au tajuzu riwayatul hadithi bil maana, inajuzu kusimulia hadithi kwa maana, lakini wanawachuoni wameweka masharti nani itajuzu kwake yeye kusimulia hadithi kwa maana, wametaja wanawachuoni. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Ma'nu qala hadathana Muawiya ibn Salih an Rabi'ah ibn Yazid an Abi Darda annahu qala, Abu Darda hakika yake amesema, kana idha haddatha bil hadithi, kwamba alikuwa yeye akisimulia hadithi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, asema Allahumma illa hakadha, Allahumma illa hakadha, kwa maana haikuwa hii hadithi niliyokusimulieni isipokuwa nimekusimulieni kama vile ambavyo alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Allahumma illa hakadha, haikuwa hii hadithi niliyokusimulieni isipokuwa ni kama hivi ambavyo nimeisikia. Kwa maana hapa ameisimulia hadithi kwa nini? Kwa maana ya ujumla, sio katika zile alfadhi zake alizozisikia. Hakadha au kashaklihi, sijakusimulieni hii hadithi isipokuwa nimekusimulieni katika ile shakli yake, muundo wake. Pia hadithi hii inaonyesha kwamba riwayatul hadithi bil maana, kwamba inajuzu kusimulia hadithi kwa maana, inajuzu kusimulia hadithi kwa maana. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Ma'nu qala hadathana Abu Uwais ibn ammi Malik annahu qala, asema huyu ibn ammi wa Imamu Malik rahimahullah ta'ala, samihtu az-Zuhri yaqul, kwamba nimemsikia Imamu Zuhri akisema, idha asabtu al-ma'na, nitakapoipatia ile maana, nitakapoisibu ile maana iliyokusudiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala ba'sa, basi jambo hilo halina utata, hakuna tatizo. Kadhalika hadithi hii inaonyesha jawazu riwayati alhadithi bil maana, kwamba inafaa kusimulia hadithi kwa maana, si lazima usimulie hadithi kwa alfadhi zile zile zilizokuja katika zile alfadhi za asili, lakini kwa masharti ambayo walioyaweka Wanawachuoni. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Hajjaj ibn Muhammad an Ibn Jurayj, na Ibn Jurayj ni mudallis, lakini hapa vile vile saraha bisama, ameweka wazi kwamba yeye amesikia kwa kusema akhbarani Ata. Sigha gani? Ha? Sigha za at-tasrih, akhbarani Ata, hakusema an Ata, kwa sababu angetumia an Ata na yeye ni mudallis, na maana hadithi yake ingekuwa ina nini? Ina tatizo. Lakini kasema akhbarani Ata, katumia sigha at-tasrih kwamba amenihabarisha mimi, na maana amemsikia. Annahu sami'a Aba Huraira, huyo Ata aliyempa habari Jurayj,